Katika kile kinachoonekana kuwa wandani wa naibu wa rais kuendelea kutoa mishale yao wakiwaelekezea wanaomuunga mkono mpinzani wake wa jadi Raila Odinga kutoka Mlima Kenya, leo viongozi wale wameelekeza siasa zile kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Si juzi tulipata mgeni wa ODM, kuna kitu alituletea.
Wakiongozwa na aliyekuwa naibu spika Profesa Kithure Kindiki ambaye wakati mmoja aliondolewa katika wadhifa wake, wanasema rais aliwatenda.
Alitudanganya. Alifanya nini? Alifanya nini? Alidanganya William Ruto, akadanganya mimi, akadanganya Duale, akadanganya Murkomen, watoto wake wote.
Kando na hayo, naibu wa rais William Ruto amemsuta kinara wa ODM Raila Odinga akisema ujio wake ulisambaratisha maono waliokuwa nayo ya ajenda kuu nne.
Mimi nazielewa hizo kazi zote na nitazishughulikia, niunganishe na bottom up, ndio tuweze kutimiza azma ya taifa letu la Kenya na mpango wetu wa kubadilisha na kutransform nchi yetu ya Kenya. Mtu ya kitendawili atajua mahali ya kuanzia hii kazi yote. Anajua Kamarandi iko wapi? Anajua barabara ya Materi itaanzia wapi? Anajua Kithino Dam iko sehemu gani? Sio ni mtu tu ya kitendawili na sarakasi mingi.
Haya yakitokea, viongozi wa Mount Kenya Unity Forum wakiongozwa na msemaji wao Martha Karua walikutana Jumatano wakisema wanazidi kushauriana jinsi ambavyo watawaleta viongozi wa Mlima Kenya pamoja.
Kitu ningependa kusema tu kimoja Ni kuwa wakaaji wa Mlima Kenya tuwache wasiwasi.
Sema.
Mnatuuliza kila siku ni kitu gani tunafanya. Sisi tuko katika harakati ya kuleta watu pamoja, na sio watu ya mlima peke yake, ni Wakenya wakiwa wote.
Lengo letu la kukutana leo ilikuwa ya kufanya mipango ya ile kazi tutafanya siku za usoni. Kazi moja ni kukutana na viongozi wengine tukitafuta kufanya kazi pamoja, na lengo la pili ni sisi kuanza kuingia kwa kaunti zote za Mount Kenya kuzungumza na watu wetu.
Mkutano huu ulihudhuriwa na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi na aliyekuwa gavana wa kwanza wa Kiambu William Kabogo.
Wakaaji wa Mlima Kenya tuwache wasiwasi.
Zablon Macharia, Undugu TV.